Maliza vyuo huvutiwa sana wakafanya kazi, na ndio matokeo ya taaluma. Ingawa sio umuhimu, taaluma unaoipata haina maana uajiriwe ufanye kazi. Taaluma unaoipata inakupanua mawazo yako, uwezo wako, upeo wako wa baadaye kujitegemea. Pata kazi serikalini sawa, pata kazi kwenye kampuni sawa, ukijiajiri wenyewe ndio uzuri zaidi. Kwa hivyo mnayo nafasi kubwa ndugu zangu wote, kujiajiri wenyewe, kuandaa miradi. Taaluma mmepata ya kutosha, hamna sababu ya kukaa kulalamika, oh, mimi sijapata kazi serikalini, sikupewa hichi, sikupewa. Uwezo mliopewa taaluma ni mkubwa. Nchi nyingine pale pengine duniani, kwa idadi ya leo mliopata shahada zenu, stashahada zenu na vyeti, pengine hazitoki nyingi kama hiyo hapa Tanzania na hapa Mzumbe, Mbeya. Leo hayo yamewezekana. Kazeni kamba, mfanze jitihada, mjiandae na maisha ya baadaye. Soko la ajira lipo, lakini nafasi kubwa sana nyinyi wenyewe ndugu wanafunzi mliohitimu leo muweze kujiandaa kwa ajili ya baadaye.
Tunasema elimu haina mwisho, lakini pia elimu haigandi. Changamoto kubwa tulionayo ni namna ya kukabili mageuzi duniani, mageuzi ya miundo, teknolojia, nadharia, tabia nchi, hali ya uchumi na mbinu na namna za kufundisha na kujifunza. Pambano letu tukiwa tumemaliza chuo sio tu vipi tutapata ajira, bali vipi tutadumisha heshima, ujuzi, uadilifu na ukombozi wa kifikra na kiuchumi wetu wenyewe na wa jumuiya yetu. Elimu yetu inatakiwa iwe imetufungua sio tu kiuchumi ili tupate ajira, bali pia kisiasa ili tujue haki zetu, na kijamii ili tujue jamii na tamaduni zetu na vipi kuzilinda na kuzitetea. Sehemu ya kufunuka akili ni kutambua yepi ya kuiga na yepi ya kuyaepuka.
Kama mnavyofahamu, serikali pekee haiwezi kukidhi mahitaji ya miundombinu inayohitajika hapa chuoni. Kwa sababu hiyo sasa, napenda kutumia nafasi hii kuwaalika wawekezaji binafsi kwa ngazi zote kuwekeza katika chuo chetu. Fursa za kuwekeza bado zipo nyingi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hostel, sehemu za biashara, sehemu za michezo na kadhalika. Tayari tuna sera ya uwekezaji ya Chuo Kikuu Mzumbe ya mwaka 2020 ambayo inatoa fursa ya ubia. Fursa ni nyingi, tunawakaribisha wote wenye nia ya kuwekeza kuja kuangalia fursa hizo na kujadiliana namna ambavyo tunaweza kushirikiana kufanya shughuli hizi za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi inayoweza kutekelezwa kwa ubia na kwa mujibu wa miongozo ya serikali.
Wahitimu wenzangu, naamini juhudi zenu sio duni kulinganisha na zangu. Kwa hakika sisi wote ni washindi wa leo. Siku zote nilikuwa na hakika kwamba bidii zetu hakika siku moja zitatoa matokeo yenye matunda. Wahitimu wenzangu, sote tumetimiza moja ya hatua muhimu katika maisha yetu. Tayari tumeonyesha kujitoa kwetu, lakini kuhitimu kwetu kunapaswa kuwa hatua ya awali kutuonyesha mustakabali mzuri wa matarajio yetu. Kwa wanafunzi wanaoendelea, chochote kinawezekana endapo tutaweka mawazo chanya. Muhimu kupanga vyema, kutokata tamaa, kuzingatia muda na kujitoa.